بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 17 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1447, katika darsa ya risala Fusulun fi Siyam wa Tarawih wa Zaka لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى. Tulifikia الفصل الرابع في مفسدات الصوم وهي المفطرات. فصل أن الشيخ ابن عثيمين رحمه الله تعالى aeleza vile vinavyoharibu saum, mufsidatu as-sawm. قال رحمه الله تعالى: مفسدات الصوم سبعة. Vinavyoharibu saum ni vitu saba, na wengine katika wanaovyuoni wasema thamania. Tutaeleza insha Allah taala. وهذا بالتتبع والاستقراء، بالتتبع والاستقراء. Wanaovyuoni katika kufuatiliza dalili za Quran na Sunna wakakuta kuwa vinavyofuturisha ni hivi atakavyovitaja hapa, na kuna vingine ambavyo kuna ikhtilaf baina ulama, tutaeleza insha Allah taala. Qala mufsidatu sawmi sab'a, ahaduha aljimaa. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah taala akaanza na kile ambacho ni kizito zaidi, ambacho ni kitendo cha ndoa, aljimaa. Wa huwa ilaju dhakari fi alfarji. Na jimaa ni tendo la ndoa, bimaana mwanamume kumwingilia mke wake, akamwingilia kile kitendo haswa. Famata jamaa as-saimu fasada sawmuhu, kwa wakati wote mwenye kufunga akifanya tendo la ndoa, hata ikiwa ameingia bila ya kumaliza, somo yake ishaharibika. Thumma in kana fi nahari Ramadhan wasawmu wajibun alayhi lazimathu al-kaffaratu al-mughalladha lifuhshi fi'lihi. Kisha ikiwa kile kitendo cha ndoa amekifanya katika mchana wa Ramadhani, wakati somo yake ni wajibu yeye kuifunga, basi itamlazimu kafara iliyo nzito kwa sababu ya uovu wa kitendo alichokifanya. Nini maana maneno haya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala? Maana yake yawezekana kutokea kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani, lakini kwa mtu ambaye kwake yeye sio wajibu kufunga. Kama kwa mfano musafir, mtu amesafiri pamoja na mke wake, kisha mchana wa Ramadhani akafanya kitendo cha ndoa. Katika hali kama hii haingii katika hukumu hii, kwa sababu kwake yeye sio wajibu saum. Aliye katika safari si wajibu kwake yeye saum. Au kwa mfano atoka safari, akirudi nyumbani yuko katika hali ya kuwa hakufunga sababu yatoka safari, akirudi akamkuta mke wake ndio yuanza kutahirika mchana wa Ramadhani, bimaana alikuwa hana saumu. Mfahamu vizuri. Akirudi nyumbani mke wake ametahirika wakati wa dhuhuri, bimaana hakufunga siku ile. Akafanya kitendo akiwa nyumbani, bimaana wakati ule si msafiri. Pia hapa haingii katika hii hukumu, sababu aslan alikuwa ni msafiri, hakufunga katika siku ile ya Ramadhani, na mkewe huku alikuwa katika ada yake ya mwezi, pia hakufunga. Kwa hawa hawaingii katika hii hukumu tunayoizungumza. Anayeingia katika hukumu hii ni huyu anayetajwa hapa, akasema thumma in kana fi nahari Ramadhan wasawmu wajibun alayhi. Kwa hili sharti lazima liwepo, iwe saum ni wajib kwake yeye. Lazimathu alkafaratu almughalladha lifuhshi fi'lihi, itamlazimu alipe kafara iliyo nzito kwa sababu ya kitendo chake kiovu. Na yeyote anayefanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani yamlazimu mambo matano. Kuna mambo matano yamlazimu. Awalan, ya'thamu biannahu irtakaba muharraman. Jambo la kwanza, apata dhambi kwa sababu amefanya kitendo ambacho ni haramu, ilikuwa haifai kwake yeye kufanya tendo la ndoa katika mchana wa Ramadhani. Hukumu ya pili inayomfuata, ifsadu saumihi, somu yake siku ile itaharibika. Kwa hivyo ikiwa alikuwa amefunga akafanya kitendo cha ndoa, apata dhambi na somu yake ishaharibika. Ile jambo la pili. Thalithan, wujubu almudhi fihi, ni wajib kwake yeye kuendelea. Wujubu almudhi fihi ay fi siyam, ay yajibu an yumsik. Bado pamoja na kuwa amefanya tendo la ndoa na somu yake imeharibika, ni haramu kwake yeye kula na kunywa, hafai kula na kunywa, ihtiraman lizaman, ili kuheshimu ule mchana wa Ramadhani. Kwa heshima ya mchana wa Ramadhani haruhusiwi kula na kunywa. Hawezi kusema kuwa basi maadamu mimi saumu yangu ishaharibika, wacha niendelee na kula na kunywa. La, haram kwako wewe kula na kunywa, pamoja na kuwa ile siku haihesabiwi. Ila ngapi? La tatu. La kwanza tumesema naam, ya'tham, ahsant. Ya pili yafsud sawmu, ahsant. Ya tatu aendelea kufunga, yani haruhusiwi kula. Naam, wujubu almudhi fi. Rabi'an, wujubu alqada, ni wajib ile siku ailipe baada ya kuisha Ramadhani, atailipa ile siku. Kwa haya ni mangapi? Manne. Kisha ndio lafuata la tano, wujubu alkafara almughalladha, ndio hii kafara nzito ambayo itamfuata kwa kile kitendo kiovu cha ndoa, ya kufanya kitendo cha ndoa katika mchana wa Ramadhani. Alkafaratu almughalladha, qala Sheikh Ibn Uthaymeen, wa hiya itqu raqaba, kuachilia mtumwa huru. Fa in lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain, ikiwa hatopata mtumwa kumwachilia huru, ikiwa hatopata, kwa hawezi kwenda kwenye cha pili mpaka cha kwanza kimshinde. Ikiwa yapatikana mtumwa, ni wajibu kwake yeye kumwachilia mtumwa huru. Ikiwa hakuna mtumwa, fasiyamu shahraini mutatabi'ain, kufunga miezi miwili ya kufuatana, na ni wajib miezi hii miwili iwe ni ya kufuatana. Falau aftara yawman bighairi udhrin istanafa min jadid, ikiwa itatokea kuwa kuna siku moja amekula bila ya udhuru, aanza tena mwanzo, zile siku zote hazihesabiki. Kwa mfano amefunga mwezi wa kwanza, mwezi wa pili akafunga nusu kisha akala. Kuna harusi mahali, kuna biriani, kenda akala. Amefunga siku 45, hazihesabiwi zile 45 zote, yuanza tena mwanzo upya. Kwa ikiwa atawacha siku moja bighairi udhur, basi huyu ataanza tena mwanzo. Amma idha aftara li'udhrin fala yanqati', ama ikiwa atakula kwa udhuru ambao wakubalika pia udhuru ule katika mwezi wa Ramadhani mtu kula, kwa mfano msafir amesafiri, au maridh akawa mgonjwa, kama vile aruhusiwa katika faradhi kufuturu mchana wa Ramadhani akiwa ni msafiri au mgonjwa, kadhalika katika kafara. Katika hali kama hii atalipa tu zile siku ambazo amefuturu kwa udhuru, na itakuwa tatabu haijakatika. Nafikiri mmeeleweka. Kwa mfano amefunga mwezi wa kwanza, akafunga mwezi wa pili katikati akonjwa, ikawa yamlazimu yeye kula katika mchana ule, sheria itamruhusu kula na ataendelea na ile miezi yake miwili, kisha baada ya kumaliza ataongeza zile siku ambazo ameziwacha, kama vile mfano wa Ramadhani. Umeeleweka vizuri? Tayib. Fa in lam yastati' fa it'amu 60 miskinan, ikiwa hawezi, ameshindwa kufunga miezi miwili, basi atalisha maskini 60. Atalisha maskini 60. Na kiwango ambacho Atalisha tulitaja katika wiki iliyopita ni ngapi? Ikiwa atalisha tu hivi hivi. Naam. Nani wakumbuka kuna kilo hapa nilikuwa nikizitaja mimi nikikosea na hakuna hata mtu mmoja kanitanabaisha. Naam. Sheikh Ibn Uthaymeen anasema ni kiwango gani? Tulitaja hapa. Juma lililopita tulisoma hapa. Akataja kuwa mtu akiwa hawezi kufunga, akiwa ni mgonjwa maradhi yenye kuendelea, atatoa kiasi gani cha kibaba. Taja, mimi nataka kusikia kwa hizi kilo za kisasa hizi. Ni nisfu saa. Naam. La, kwani naam, rubu saa, afwan, rubu saa nabawi ma yazinu nisf kilo wa 10 ghramat, sio nusu kilo na gramu 10. Mimi nilikuwa nikisema na gramu 40. Sijui ilikuwa natamka hivyo yani mpaka mmoja kanitanabaisha, jazakallahu khairan. Kwa ulikuwa unasema na gramu 40. Na mimi nakarira gramu 40, nasema 10 hapa kwa Kiarabu, kisha Kiswahili nasema gramu 40, na watu wasikiliza, tuendelee. Wewe twende tu. Ndio maana nikarudia hapa natanabaisha. Ukiangalia katika al-faslu thalith, fungua ukurasa wa 9, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala ametaja hapo ay ma yazinu nisfa kilo wa 10 ghramat. Mshaiona hapo? Naam. Kwa hiyo kwa kila maskini atampa nusu kilo na gramu 10. Lakini ikiwa atapika kisha awalishe maskini 60 ni bora. Bimaana akipika ataweka ndani yake nyama, kama ni mchuzi watakula vizuri, atawapikia wale awalishe. Na haifai ile kafara kumpa maskini mmoja. Kwa mfano akakusanya kafara ya maskini 60 kisha akampelekea mtu mmoja akamwambia hii bwana ndio kafara yangu chukua, akampa mtu mmoja. La, fa it'amu 60 miskinan, awalishe maskini 60, si mmoja, sio miskinan wahidan, la. Hata ukichukua kafara yote ile ukampa mmoja, utahesabika umempa mmoja peke yake. Lazima iwe 60 miskinan, wale maskini wale wawe 60 ndio walishe. طيب turudi hapo. قال رحمه الله تعالى فإن كان الصوم غير واجب عليه كالمسافر يجامع زوجته وهو صائم فعليه القضاء دون الكفارة. Ikiwa saum kwa kiasi wajib na tushataja, kama kwa mfano msafiri, hata ikiwa msafiri amefunga mchana wa Ramadhani akamwingilia mke wake akiwa katika safari, huyu hana kafara, atalipa tu ile siku peke yake. Bimaana alikuwa na khiari ya kula mchana wa Ramadhani au kufunga, ikiwa safari yake si nzito, akaamua tu mimi nataka kufungua. Kwa aweza kufungua na chakula, aweza kufungua na maji, aweza kufungua na kitendo cha ndoa, haina shida yoyote, maadamu kwake yeye sio nini, sio wajibu. Na kuna kitu muhimu hapa tumetaja juma lililopita kuwa msafiri sio haimaanishi kuwa aliyoko njiani peke yake, bali hata kule anakokwenda akifika bado ahesabika ni msafiri mpaka atakaporudi. Hili swala tumelizungumza, sababu hili swala pia limeulizwa, je, msafiri ni kuwa ana ruhusa akiwa njiani peke yake na akifika kule je? Naam, tulitaja kuwa akifika kule, akikaa kule aliko pengine ataketi siku 3 siku 4, kisha arudi kwao, ataendelea kuchukua ruhusa za msafiri mpaka atakaporudi, kama alivyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika fathu Makka na kadhalika alivyokwenda Tabuk, aliendelea kupunguza swala mpaka aliporudi alayhi salatu wassalam. Kwa hili la kwanza. Qala rahimahullah ta'ala, athani inzalu al-mani, inzalu al-mani bimubasharatin au taqbilin au dhammin au nahwiha, fa in qabbala wa lam yunzil fala shay'a alayhi. Tukija katika suala la pili au kifuturishi cha pili, inzalul mani, ni mtu kutokwa na manii, ay bishahwatin, kutokwa na manii kwa shahwa, yaqdhatan, tena awe yuko macho, ili tuondoe mtu akiwa mfanini amelala akaota, ni masala mengine. Na hii dalili yake ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi aliyopokea kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hadith qudsi, Yada'u ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. Kwa hiyo dalil akasema kuwa ni dalili ya kuwa anayetokwa na manii somo yake imebatilika, imma kwa kumbashir mke wake, kumkaribia yule mke wake, kumbusu, kumkumbatia na mfano. Huyu hajamuingilia lakini manii akamtoka. Katika hali kama hii itakuwa somo yake imebatilika. Ama akimbusu mke wake bila ya kutokwa na manii, katika hali kama hii somo yake ni sahihi. Walqiblatu binisbati lisaimi tanqasimu ila thalathati aqsam. Jambo la kubusu kwa mwenye kufunga limegawanyika katika vigawanyo vitatu. Cha kwanza, alla yashabaha shahwa, an la yashabaha shahwatun itlaqan kama law qabbala abahu wa ummuhu ihtiraman, iwe kule kubusu kwake hakuna ndani yake shahwa ya aina yoyote, kama kwa mfano mtu kumbusu mkono babake, kumbusu mkono mamake au kichwa, la bas, hii haingii katika haya tunayozungumza, ni jaiz, la shay'a alayhi wa huwa mubah, ni jambo mubah, halina shida yoyote. Kigawanyo cha pili, an yashabaha shahwa walakin ya'man min fasadi as-sawm, iwe kweli amebusu kwa shahwa lakini yuko na amani kutokana na kuharibu saumu yake, bimaana aweza kujizuia. Kadhalika hadha mubah la bas. والنبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم. ابن حزم الأندلسي رحمه الله تعالى يقول باستحباب تقبيل الزوجة لأن النبي صلى الله عليه وسلم كان يقبل وهو صائم. Ibn Hazm asema yapendekezwa rahimahullah, yafikia kusema yapendekezwa kwa mtu kumbusu mke wake akiwa amefunga. Kwa nini? Sababu Mtume sallam alikuwa akibusu. Nasema la, hili ni jambo mubah, na Mtume sallallahu alaihi wasallam akifanya jambo sio moja kwa moja yaonyesha kuwa hili jambo la pendekezo mtu kufanya, lakini yaonyesha kuwa ni mubah hili jambo kulifanya, kuwa yajuzu kwa mtu kulifanya. Kigawanyo cha tatu, an yashabaha alkhawf min alinzal, iwe yuwabusu lakini ndani yake achelea kuwa aweza kutokwa na manii, fahadhihi muharrama, hadhi alqubla muharrama. Katika hali kama hii itakuwa ni haram, kwa sababu ni madhina, ni sehemu ambayo yawezekana kuiharibu saumu yake. Kwa athani inzalu almani. Athalith alaklu washurbu, katika vile vinavyofuturisha ni kula na kunywa, na hiki ndio katika asli kilichotajwa katika Quran. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, fal'ana bashiruhunna wabtaghu ma kataba Allah lakum wakulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khaytu al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr thumma atimmu as-siyama ila al-layl. Kwa kula na kunywa kumetajwa kwa nas ya Quran na sunna ya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Qala wa huwa isalu at-ta'ami aw ash-sharabi ila al-jawfi sawa'an kana an tariqi al-fami au an tariqi al-anf, nao ni kufikisha chakula au kinywaji ndani ya tumbo, ndani ya mwili wako, iwe sawa ni kupitia mdomo au kupitia pua, kwa sababu ndiyo njia mbili ambazo hupitia chakula, mdomo na pua. Ayan kana naw'u al-mat'um au al-mashrub, iwe aina yoyote kile anachokula, chakula cha aina yoyote au kinywaji cha aina yoyote. Qala wala yajuzu lis-saimi an yastanshiqa dukhan al-bakhur bihaythu yasilu ila jawfihi, asema na si sawa, haifai, haijuzu kwa mwenye kufunga kuvuta pumzi ya bakhur, ile ukifukiza ile kisha kuvuta ile moshi, kuvuta na pua yako au na mdomo wako, asema haijuzu kwa namna ya kuwa itafika ndani ya tumbo lake au ndani ya mwili wake. Lianna ad-dukhan jurmun, kwa sababu moshi ina particles, ni jurm, kwa akivuta hivi yaingia ndani ya mwili, na ndio maana ikawa anayevuta sigara somo yake yabatilika, kwa.
Kwa sababu ule moshi una jurm unaoingia ndani ya mwili. Wa amma shamu rawaih at-tayyiba fala ba'sa bihi, ama mtu kunusa harufu nzuri haina neno. Ikiwa kuna kitu kina harufu nzuri ukanusa haina shida yoyote. Ule moshi kwa sababu una particles ule, ndio wanaoviona wasema haijuzu kwa mtu kukusudia. Ama umepita ukahisi ile harufu haina shida, lakini mtu yuenda yuachukua ule moshi kisha yuanusa ukawa waingia ndani ya mwili, imekatazwa. Arabi'u ma kana bimaana al-akli au ash-shurb, chochote ambacho chasimama katika maana ya kula na kunywa. Yawezekana kuwa hakula kwa mdomo wake hivi wala hakuingiza kwa pua, lakini kuna kitu ametumia ambacho chasimama sehemu ya kula na kunywa. Kipi hicho? Akasema mithlu al-ibari al-mughadhiya allati yustaghna biha 'anil akli wash-shurbi, kama kwa mfano sindano, za vitamin ama sindano yoyote ambayo yahesabika ni kama chakula katika mwili wa mwanadamu. Akidungwa sindano ile aweza kutosheleka kutokana na kula na kunywa. Katika hali kama hii akidungwa ile sindano, hukumu yake itakuwa nini? Itakuwa ni sawa na kula na kunywa, somo yake itabatilika. Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullah ta'ala akaliweka ma kana bimaana al-akl wash-shurb, akataja al-ibar al-mughadhiya, hizi sindano ambazo ni kama mfano wa chakula, mtu yatosheleka kutokana na kula na kunywa. Ama ikiwa zile sindano sema fa amma ghayru al-mughadhiya fala tufattiru sawa kanat an tariq al-irqi au al-'adl. Ama ikiwa ile sindano anayodungwa si chakula, akidungwa ile sindano haihesabiki kuwa ni chakula, pengine ni dawa tu hivi, si chakula. Katika hali kama hii asema hii haifuturishi, iwe sawa imedungwa kupitia mshipa au imedungwa katika msuli, sindano kama hii haifuturishi mpaka iwe ni sindano ambayo lau kama mtu atadungwa hana haja ya kutumia kula na kunywa, yani ile sindano yasimama sehemu ya chakula. Katika hali kama hii ikiwa simama sehemu ya chakula itakuwa mefuturu. Ama ikiwa ni sindano ambayo haisimami sehemu ya chakula na kinywaji, hii haifuturishi. Alkhamis, suala la tano, na hili ndilo nilitaja kuwa lina ikhtilaf baina alulama. Ikhraju ad-dami bilhijamati wa ala qiyasihi ikhrajuhu bilfasdi. Ikhraju ad-dami bilhijama, kutoa damu kwa njia ya hijama, kuumika. Na nyote mfahamu masala ya hijama, ile damu inayotolewa katika sehemu mtu aliumia au damu chafu ya inayokuwa katika mwili wa mwanadamu inayotolewa. Na miongoni mwa dawa nzuri sana ni dawa ya kutumia njia ya hijama. Miongoni mwa dawa mzuri sana ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amehimiza sana ni kutumia njia ya hijama. Maal asaf, watu wana fikra sijui za aina gani katika suala la hijama. Yani ukiingia mitaani ukianza kusikiliza mtu yuwajua nini kuhusu hijama, utasikia vituko vituko. Ile bwana nasikia wanaofanya uwazee tu. Mwingine anasema ukifanya mara moja lazima ufanye kila siku sijui kila nini. Haina shida yoyote. Na miongoni mwa dawa mzuri sana katika dawa alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam ni hijama. Bali wawezekana kuwa una maumivu mahali, ukimaliza hijama tu pale pale ile maumivu yakaondoka kabisa na yasirudi tena. Kwa hijama ni mojawapo wa dawa nzuri, watumia watoto, wazee, vijana, makamo, kila mmoja aweza kufanya hijama. Kwa hivyo zile kasumba za kuwa ukifanya hijama sijui utafanyika hivi, nasikia ile yaleta hiki yaleta kile, hizi zote ni visa tu vya mitaani mitaani tu, lakini ukweli uko mbali kabisa na maneno yanayozungumza watu. Kwa hiyo kutoa damu kwa hijama na pia ikakisiwa bilfasdi, walfasdu qat'u al-irqi liisalati ad-dam, kukatwa mshipa ili utoke damu. Mshaona nafikiri baadhi ya clip hivi, mtu yuweka mguu kisha yotobolewa hivi, kisha kuna damu ya ruka. Kuna baadhi ya maradhi Watumia njia hiyo, wadungwa ule mshipa, kisha ile damu ya ruka yatoka, damu chafu, sema hivyo, hiyo alfasd. Wanahwihi, na mfano wake, mimma yuathiru ala albadani katathiri alhijama, katika kile kinachoathiri katika kiwiliwili cha mwanadamu kama inavyoathiri hijama. Bimaana akitolewa damu, ile damu inayotolewa ikiwa ni nyingi, ule mwili waweza kufanya nini? Kudhoofika. Ndio maana wasema kuwa hijama yafuturisha. Ingawa hii kila mmoja tofauti na mwenzake. Sisi tufanya hijama, sijawahi kusikia udhaifu hata siku moja. Naona ni jambo la kawaida tu. Wasema ukimaliza hijama, wengine wasema utasikia udhaifu. Mimi sijaona udhaifu hata siku moja, naona kitu cha kawaida tu. Wafanya hijama, watoka, enda zako na shughuli zako hata. Lakini wengine afanye ile ile hijama, mwili wake wa dhaifu, yabidi apumzike. Kwa watu watafautiana katika ile effect inayotokea baada ya hijama. Kwa kuwa yadhoofisha mwili, wakasema hii yafuturisha, na kadhalika. Kuna hadithi taitaja. Fa amma ikhraju ad-dam al-yasir lilfahs wa nahwihi fala yufattiru li'annahu la yu'athiru. Ama kutoa damu kidogo tu kwa ajili ya kupima, kwa mfano mkondo hospitali ukatoa damu kwa ajili ya kupima kidogo tu, hii yasema haiathiri, kama vile haimuathiri katika mwili wake kama mfano wa hijama, kwa hivyo haisabiki yafuturisha. Qala fala yufattiru li'annahu la yu'athiru 'ala al-badani min ad-dha'fi ta'thir al-hijama, kwa sababu haiathiri katika mwili wa mwanadamu kuleta udhaifu kama inavyofanya nini, inavyofanya hijama. Katika masala ya hijama, wale wanaokwenda kwa kauli ya kuwa hijama yafuturisha wafuata hadithi ya Mtume sallam inayosema aftara al-hajim wal-mahjum, wal hadith rawahu al-Imam Abu Daud rahimahullah ta'ala, wa huwa hadith sahih. Hii hadithi ni sahih, lakinahu mansukh, lakini ni hadithi ambayo hukumu yake imefutwa. Na nitataja mimi dalili ambazo wamezitumia wale waliokwenda kuwa hijama haifuturishi. Hijama haifuturishi. Mwanzo kabla ya kwenda huko nataka nitanabaishe jambo. Aftara alhajim wal mahjum, amefuturu bimaana amefungua. Alhajim yule anayeumika, wal mahjum na anayeumikwa, yani mtenda na mtendewa wa hiki kitendo. Wanaovyoni hapa wanatanabaisha jambo. Wale wanaokwenda kwa kauli kuwa yafuturisha wasema ni ikiwa yule mwenye kufanya kile kitendo atatumia njia ya kale, ile njia ya zamani ya kuweka pembe kisha iwavuta, kwa sababu kuna uwezekano ile damu ikaingia katika mdomo wake. Lakini leo kwa mfano zile njia zinavyotumika za vile vikombe vya hijama, hakuna mawasiliano yoyote baina yule anayefanya kile kitendo na ile damu. Katika hali kama hiyo wasema haingii katika hukumu hii. Mmefahamu vizuri eh? Haingii katika hukumu hii kwa sababu hatumii mdomo wake, atumia mashini. Aweka atumia mashini, wala hatii mdomo wake katika ile sehemu. Lakini akitumia ile njia ya kale ya kutumia pembe, ndio wasema hapa atafuturu. Mmefahamika vizuri? Taib, hii ni kauli aftara alhajim walmahjum, ni hadithi ndio wanaoitegemea. Lakini kuna hadithi ya Ibn Abbas radhiyallahu anhuma katika Sahih al-Bukhari na Sahih Muslim, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه احتجم وهو صائم. Ibn Abbas apokea kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefanya hijama yeye mwenyewe akiwa amefunga. Na hadithi hii mpokea na Imam Bukhari na Imam Muslim, sahih. Haiwezekani kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam afanye hijama akiwa amefunga na iwe hijama yafuturisha kisha aendelee na somo yake. Ni kumaanisha kuwa ile hukumu ishafanya nini? Ishafutwa. Ndio maana Mtume sallallahu alaihi wasallam akafanya hivi. Kadhalika hadithi Anas ibn Malik radhiyallahu anhu annahu suila hal kuntum takrahuna alhijama faqala la illa min ajli adh-dha'fi. Je, mlikuwa mkiona karaha kuwa ni haramu mtu kufanya hijama akiwa amefunga? Akasema la, lakini mtu ajiepushe kuchelea kuwa sije mwili wake kafanya nini, ukapata udhaifu katika kufunga kwake. Kadhalika an baadhi ashabi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya pili mpokea na Imam al-Bukhari ya Anas. Hadithi nyingine anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam naha 'anil muwasalati wal hijamati lis-saimi wa lam yuharrimhuma.
Walam yuharrimhuma ibqa'an ala ashabihi. Mtume sallallahu alaihi wasallam amekataza kufunga kwa kuendeleza siku, yani wafunga leo haufuturu na kesho pia haufuturu na kesho kutwa, waunganisha zile siku katika somo, masaa 24 wafunga. Mtume sallam amekataza, ni jambo ni karaha. Kadhalika jambo la hijama, lakini nasema walam yuharrimhuma, lakini hakuharamisha, ibqa'an ala ashabi, kuwaonea huruma masahaba wake. Kwa ikiwa atafanya mtu hijama katika mchana wa Ramadhani, wallahu a'lam, qawl al-jumhur wakiwemo Shafi'iyya na kadhalika al-Malikiyya al-Hanafiyya, wote hawa wamekwenda kuwa, al-Ahnaf pia wamekwenda kuwa somo yake ni sahihi, somo yake ni sahihi, isipokuwa tutarudi kuwa khuruja min al-khilaf, ni bora mtu akitaka kufanya hijama afanye wakati wa nini? Wa usiku, kuondoka katika khilaf. Aweza kufanya baada al-maghrib ili awe hana wasiwasi wa aina yote, lakini akifanya, wallahu a'lam, kauli ya jumhur ni kuwa hijama haifuturishi. طيب, turudi hapa. Qala rahimahullah ta'ala, as-sadisu at-taqayyu 'amdan, mtu kujitapisha kwa kukusudia, ay an yataqayya al-insan ma fi batnihi hatta yakhruja min famihi, awe mtu atatapika kilichoko ndani ya tumbo lake mpaka kifike kwenye mdomo wake. So Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema, man istaqaa amdan falyaqdi, anayejitapisha kwa kukusudia basi ailipe ile siku. Waman dhara'ahu alqai fala qadaa alayhi, ama yule ambaye ameshindwa kujizuia, pengine ameona kitu kikamchafua roho akatapika si kwa kukusudia, au kuna harufu fulani amepita mahali akapata harufu fulani ikampelekea yeye kuchafukwa na nafsi akatapika. Katika hali kama hii, huyu saumu yake ni sahihi, ataendelea na saumu yake. Anayezungumziwa hapa ni yule ambaye amekusudia. At-taqayyu amdan wa huwa ikhraju ma fi al-ma'idati min ta'amin au sharabin, kutoa kilichoko tumboni katika chakula au maji. Asabi'u, cha saba katika vile ambavyo huharibu saum, khuruju damil haid wan nifas, na hii ni hasa kwa wanawake. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, alaysa idha hadat lam tusalli wa lam tasum. Kwa hiyo mwanamke akipatwa na ada yake ya mwezi katika hali kama hii, biijma'i ulama, somu yake haisihi. Na mfano wake ni an-nufasa, mwanamke aliyepata damu ya uzazi, pia somu yake haisihi hata akifunga. Na hii hata ikitokea bado dakika 5 magharibi, mwanamke akaona ada yake ya mwezi imempata, ile siku nzima itakuwa ishafanya nini? Ishaharibika somo yake mpaka ilipe. Lakini ikiwa ahisi kuwa pengine hii damu inataka kutoka, lakini asione chochote mpaka baada al-maghrib, somo yake sahih, somo yake ni sahih. Ni mpaka awe na uhakika kuwa ile damu ameipata katika mchana wa Ramadhani. Kuna wengine wauliza katika wanawake kuwa mimi nimeona ile damu pengine baada al-maghribi au baada al-isha ndio nimeona, sasa sijui ilikuwa imetoka kabla ama baada. Tusema somo yake ni sahihi mpaka awe na uhakika kuwa ile damu ilitoka katika mchana wa Ramadhani. Wallahu a'lam. Qala rahimahullah ta'ala, wa hadhihi almufsidat la tufattiru as-sa'ima illa bi thalathati shurut. Hili ni jambo muhimu sana lieleweke. Vyote hivi tulivyovitaja katika vinavyofuturisha havimfuturishi mwenye kufunga isipokuwa kwa masharti matatu. Haya masharti yakipatikana, basi itakuwa kile kinachofuturisha kimemfuturisha yule mtu. Ahaduha an yakuna aliman bilhukmi wa aliman bilwaqti, an yakuna aliman bilhukmi wa aliman bilwaqti, awe mtu kama huyu yuwajua hukumu ya kutumia kile anachokifanya na pia ule wakati. Nini maana yake?
Yani kwa mfano ndio yuanza kuingia katika Uislamu, hajui kuwa maji yafuturisha. Yeye wajua ukila ushafungua, lakini hajui kuwa ukinwa maji pia utakuwa umeshafungua. Kwa hiyo akanwa maji akijua kuwa si kinachofuturisha. Kisha akaja akaambiwa kuwa wewe mbona unwa maji? Asema kwani maji ya kitu gani? Maji pia yafuturisha. Mimi nilikuwa sijui. Kwa katika hali kama hii huyu hajafuturu, somo yake sahihi, kwa sababu alikuwa hajui hukumu yake. Lakini ieleweke, kutojua adhabu au adabu atakayofanyiwa baada ya yeye kufanya kile kitendo haijamaanisha somo yake ni sahihi, na haijamaanisha kuwa ile kafara itamwangukia. Kwa mfano, yeye wajua kuwa kufanya kitendo cha ndoa mchana wa Ramadhani ni haramu, lakini hajui kuna nini, kuna kafara. Kwa sema kweli mimi nimefanya, najua haramu, lakini sikujua kama watu wafanya nini, wafunga miezi miwili. Kwa hivyo hii pia twasema kutojua kwako ile natija ya kitendo chako haija kuweka wewe kuwa uko salama nacho kisheria. Kwa mfano wewe hata kikanuni pia za kibinadamu umeandikiwa usikojoe hapa, mfano, kisha wewe enda wakojoa pale ukakamatwa na askari, wasema mimi najua kuwa hairuhusiwi kukojoa, lakini sikujua kama wafungwa mwaka. Mfano, pengine katika ile nchi ukifanya lile kosa wafungwa mwaka. Sasa wewe umekwenda pale umekojoa kusudi, na waona imeandikwa usikojoe hapo utakamatwa. Wasema mimi niliona nikikamatwa nitalipa shilingi 50, sikujua kumbe wafungwa mwaka, ingelikuwa najua nisingefanya. Tusema la, maadamu umelifanya lile kosa kwa kukusudia, basi uwe tayari kupokea na natija ya lile kosa ulilofanya. Kwa sheria haikuangalii wewe kuwa hulikuwa hujui anayefanya kitendo cha ndoa aamrishwa nini. Itaangaliwa kuwa je, ulikuwa wajua kitendo cha ndoa katika mwezi wa Ramadhani ni haramu? Nilikuwa najua. Basi maadamu ulikuwa wajua ni haramu, lazima utawachilia mtumwa huru. Hukupata utafunga miezi miwili, hukuweza utalisha maskini 60. Nafikiri imeeleweka hapo. Muhimu sana eleweke. Kwa mtu asiseme kuwa lakini mimi nilikuwa sijui kama nitaambiwa nifanye hivi. Ulikuwa wajua ni haramu ama hujui? Najua ni haramu, basi hiyo ndio muhimu. Maadamu ulikuwa wajua ni haram, ulikuwa usikaribie tangu mwanzo. Fikiri kwa wazi. An yakuna aliman bilhukmi wa aliman bilwaqti. Na hii ataeleza hapa Sheikh rahimahullahu ta'ala, kujua ule wakati. Kwa mfano mtu amekula akidhania kuwa alfajiri haijaingia, kisha baada ya kula akagundua kuwa amekula baada ya kuwa alfajiri ishaingia, hukumu yake nini? Tusema somo yake ni sahihi. Somo yake ni sahihi kwa sababu hakujua kuwa ule wakati tayari ushafanya nini, ushaingia. Athani an yakuna dhakiran, wadhikru dhidduhu madha? An-nisyan. Awe wakati anapofanya kile kinachofuturisha yuwajua kuwa yuwakifanya, sio kuwa amesahau. Ama ikitokea masala kuwa amesahau, huyo ana hukumu yake tutaeleza. Kwa hivyo yoyote mwenye kutumia kinachofuturisha nisyanan, kwa kusahau, fasawmuhu sahih, saumu yake ni sahih. Allah subhanahu wa ta'ala sema rabbana la tuakhidhna in nasina au akhtana. Qala Allah fi alhadith qad fa'altu. Kwa hivyo sisi tumesamehewa kile ambacho tumesahau. Kwa mtu akisahau akala au akanywa, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu. Na hapa wanaoviona wasema katika ila falyutimma sawmahu kuna siri nzuri sana, kumaanisha kuwa somo yake sio naqis, somo yake iko tamam kabisa, imetimia. Ndio maana Mtume sallam akasema falyutimma sawmahu, aendelee kutimiza na kukamilisha somo yake. Somo yake ina upungufu sababu amesahau. Fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, kule kusahau ni kuwa Allah alikuwa yukutakia wewe ule ama unwe. Lakini wakati wowote akikumbuka au akakumbushwa na mtu, wajaba alayhi al-imsak, Hapa ni wajibu kwake kujizuia. Yuanwa maji ampiga tama la kwanza, mtu akamwambia hey, wewe umfunga, pale pale ajizuie, sio basi wacha nipige tama la mwisho alafu. Na kuna watu wengine amuona mwenzake yuwala katika mchana wa Ramadhani, yuwajua kuwa huyu amesahau, na haswa mara nyingi ya mwanzo wa Ramadhani mtu yasahau yuanwa maji, ameona maji karibu pale akanwa, asema bwana usimwambie, mwache mwanzo amalize alafu ndio umwambie. La, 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 hii makosa. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Ikiwa kwa mfano amekusudia kufanya vile, itakuwa ni munkar, ni juu yako ya kumkataza, na sisi hatujui kilichoko ndani ya moyo wa yule mtu. Ikiwa amesahau itakuwa umemkumbusha, ikiwa amefanya kusudi utakuwa wakataza nini? Munkar. Kwa hivyo ni wajibu juu yako kumkataza yule anayekula ama anayekunywa katika mchana wa Ramadhani, hata akiwa amesahau. Usinyamaze ukamwacha ati ngoja ale akimaliza alafu nitamwambia. La, makosa. Athalith an yakuna mukhtaran wa dhidduhu al-ikrah adam al-qasd, awe yeye mwenyewe amefanya kwa khiari yake. Kinyume chake ni yule ambaye amelazimishwa akatenzwa nguvu, imma ale mwenyewe ama yule anayemtenza nguvu awe atamuingizia katika mdomo wake kile kinachofuturisha. Ima mwenyewe kwa mfano apewe chupa ya maji, kunywa maji ama nakuua, na awe ana uhakika kwa huyu bwana nisipofanya hivi ataniua, yeye mwenyewe atakunwa yale maji, lakini somo yake sahihi. Nafikiri mwakumbuka serikali ya Uchina kuna miaka kadhaa huko nyuma ililazimisha, bali ikawa yaweka askari kwenye majumba ya Waislamu kuwa lazima wale, na yule askari waje pale wasimama, usipokula watandikwa. Mwakumbuka nyuma miaka kadhaa hivi ilikopita, hata ukaulizwa lajna daima kuhusu swala hili, itakuwaje hukumu ya wale ndugu zetu wa China kule Waislamu na walazimishwa na serikali yao kula, wawekewa askari bwana, hawaruhusiwi kuamka kula daku, na mchana lazima wale, yule askari wawaangalia, kuleni, twasema kuleni mpaka aondoke na somo yenu sahihi. Angalia upumbavu wa makafiri, mwashibisha watu na wamfunga na hivyo hivyo somo yao sahihi. Na hiyo ndio raha ya dini ya Uislamu. Wewe wamlisha kwa lazima, wapata dhambi wewe, na yeye hapati dhambi, yuashiba kisha bado amfunga. Kwa hana dhambi katika hilo, sababu amelazimishwa. Au ukashikwa kwa nguvu na mtu akakunywesha yale maji kwa kulazimisha, pia katika hali kama hii somo yake itakuwa ni sahihi, sababu si mwenyewe hakutaka, amelazimishwa. Qala falau ihtajama yadhunnu anna alhijamata la tufattiru fasawmuhu sahihun li'annahu jahilun bilhukm. Akatoa mfano hijama, na hijama tumeeleza, sema kwa mfano mtu akifanya hijama, kwa wale wanaoitakidi kuwa yafuturisha au enda kwenye kwa kauli ya kuyafuturisha. Kwa mfano mtu akafanya hijama akiwa hajui hukumu yake, asema somo yake ni sahihi. Na sisi tunasema hata akajua pia kuwa hii ni hijama, somo yake ni sahihi kwa kauli ya jumhur. وقد قال الله تعالى وليس عليكم جناح فيما أخطأتم به ولكن ما تعمدت قلوبكم. وقال تعالى ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا فقال الله قد فعلت، بمعنى hiyo nishawapa. Na hapa kuna suala ambalo laulizwa kuwa je, yawezekana mtu katika tendo la ndoa akasahau akafanya? Yawezekana, halafu ikabakia somo yake sahihi. Sheikh Ahmad bin Yahya an-Najmi rahimahullah ta'ala katika sharhi yake Umdatul Ahkam ili suala amelieleza pale, akasema pamoja na kuwa kisheria hivi vitu vyote vinavyofuturisha tulivyovitaja, anayesahau, tuweke mbali haidh na nifasa, anayesahau akafanya chochote kile, sheria haimpatilizi mtu yule. Tuelewane vizuri, haimpatilizi mtu yule, bimaana somo yake ni sahihi. Hii ni am katika vote vile vinavyofuturisha. Lakini hili la tendo la ndoa sema ni gumu sana, kwa sababu washirikiana watu wawili. Ikiwa yeye amesahau, mwenzake atamkumbusha. Alafu ni jambo ambalo lina mambo mengi, kwa sababu aingie, kwa mfano aingie kwenye chumba chake afunge mlango, yeye asahau tu, bado ansahau tu, Yafunga na nguo na nini, yeye ansahau tu, yeye hakumbuki. Kwa hiyo hivi vote ndio Sheikh akasema hili jambo liko baid jiddan, ni jambo iftiradhi kiukweli, yani lazungumzwa, lakini liko mbali sana kutokea mtu kuwa eti alafu sasa akazungumza akasema sawa, yeye amesahau na yule mkewe pia ansahau. Kwa hiyo hili jambo ni gumu sana, watu walizungumza tu katika hukumu ya kifiki, lakini kiukweli kufanyika hivi practically ni jambo gumu sana kutokea, eti mtu akafanya kwa kuwa amesahau, na hii process yote amefuata, amesahau mpaka ashamaliza, kumbe ninafunga. Kumbe mfunga wewe ulikuwa unajua fanya nini bwana. وفي الصحيحين عن عدي بن حاتم رضي الله عنه أنه جعل عقالين أسود وأبيض تحت وسادته فجعل يأكل وينظر إليهما، فلما تبين أحدهما من الآخر أمسك عن الأكل يظن أن ذلك معنى قوله تعالى حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود. Huyu sahaba iliposhuka hii aya akaweka yani kamba mbili, ama niseme nini, uzi mweupe na uzi mweusi, akawa yuangalia chumbani kwake, aona hajaona tofauti ya nyeupe na nyeusi, yuala kila kiangalia bado sijui wajua katika giza nyeusi nyeupe rangi yote ni moja, yote ya nyeusi. Sasa akawa yuala yuala mpaka ikambainikia huu mweupe huu mweusi. Itakuwa saa ngapi hiyo? Karibu saa 1 asubuhi kwa mfano, ndio yabainika huu mweupe huu mweusi. Kwa alikula mpaka ndani ya sehemu ambayo hatakani ale. Huyu sahaba alipofanya hivyo ikawa ili jambo la mtatiza. Thumma akhbara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, siku ile akaenda akamfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, Rasulullah, jana mimi nimechukua uzi mweupe na mweusi, nikawa naangalia we mpaka ikanibainikia, ndio nikaacha kula na kunwa. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam inma dhalika bayadhu an-nahar wa sawadu al-layl. Maana yake si uzi ule uzi literally, si uzi, maana yake ni kile kiza cha usiku kinapoondoka, unapoingia mwangaza wa mchana, ndio al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad, inapoingia alfajiri ya kikweli. Na aya ndio wengine katika wanaoviona sema ndio ikateremka pale min alfajri, ilikuwa haijashuka hiyo. Walam ya'murhu bil i'ada, lakini Mtume sallam hakumwamrisha huyu sahaba kuwa ile siku airudie tena, kwa sababu alikuwa hajui ule wakati umefika ama la wa kuanza kufunga, mpaka akala katika sehemu ambayo ni mchana wa Ramadhani. Mtume sallam hakumwambia arudie, sababu alikuwa ni jahil katika jambo la wakati. Qala walau akala yadhunnu anna al-fajr lam yatlu' au anna ash-shamsa qad gharabat thumma tabayyana khilafa dhannihi fasawmuhu sahih. Asema lau kama mtu atadhania kuwa alfajiri haijapambauka akala, au jua lishatua, yuko safarini hasikia adhana, sasa hivi wasikia adhana sio? Yuko safarini hasikia adhana ya maghrib, akadhania kuwa jua lishatua, akaanza kufanya nini? Kula. Ingawa sasa hivi pia ni ngumu kutoka, sababu kuna saa, kuna simu, lakini tuchukulie kwa mfano amedhania kuwa jua lishafanya nini? Lishatua, akala, kisha baada ya kula akisongea mbele mara jua aliona bado liko. Katika hali kama hii itakuwaje? Fasomuhu sahih, somu yake ni sahih, li'annahu jahilun bilwaqti, sababu katika hali kama hii hajui ule wakati kuwa umefika ama bado. وفي صحيح البخاري عن أسماء بنت أبي بكر رضي الله عنهما قالت أفطرنا في عهد النبي صلى الله عليه وسلم في يوم غيم ثم طلعت الشمس. Asma radhiallahu anha asema tulifuturu wakati wa Mtume صلى الله عليه وسلم tukidhania kuwa jua lishatua katika siku ambayo ilikuwa na mawingu, kisha yale mawingu yalipoondoka tukaliona jua bado liko. Walau kana alqada'u wajiban labayanahu sallallahu alaihi wasallam, na lau kama ingelikuwa kulipa kwa masahaba ni wajib, angewabainishia kuwa nyinyi kwa vile mmekula kisha mkaliona jua lipeni. Hakuambia walipe. Lianna Allah ta'ala akmala bihi ad-din, haiwezekani kwa Mtume sallam asiwabainishie hili jambo wakati Allah amekamilisha dini yake kabla ya kuondoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walau bayanahu sallallahu alaihi wasallam lanaqalahu as-sahabatu, na lau kama Mtume sallam amewabainishia hili jambo masahaba Wangelipokelea katika umma kama vile walipokea hukumu nyingine. Lianna Allah takaffala bihifdhi ad-din, sababu Allah subhanahu wa ta'ala amechukua dhamana ya kusimamia dini yake kuwa haitapatwa na upungufu wa aina yoyote, ataihifadhi dini yake. Falamma lam yanqulhu as-sahabatu alimna annahu laysa biwajibin, kwa kuwa masahaba hawakunukuu kwetu sisi kuwa waliamrishwa walipe, tumefahamu kuwa sio wajibu kulipa, bali hawaamrishwi kulipa, bali somo yao ni sahihi. Waliannahu mimma tawaffara ad-dawa'i ala naqlihi liahamiyatihi, sababu hili jambo lilikuwa lina umuhimu sana, lahitajika sana kunukuliwa kwa umuhimu wake, lakini masahaba hawakutaja jambo kama hilo, kumaanisha kuwa hawakuilipa na somo yao ilikuwa ni sahihi. Fala yumkinu ighfalu, haiwezekani kuwa ati wameliweka kando lile jambo kama ambaye halina maana. Walau akala nasiyan annahu saimun lam yuftir, na mtu lau kama atakula akiwa amesahau kuwa amefunga hafturu, bali somo yake ni sahih. Liqauli nabii sallallahu alayhi wasallam, man nasiya wa huwa saimun fa akala au shariba falyutimma sawmahu fa innama at'amahu Allahu wa saqahu, muttafaqun ala hadith tushaitaja. Walau ukriha ala al-akli, lau kama mtu atalazimishwa kula akatenzwa nguvu kwa nguvu ale, au tamadmadha fataharraba alma'u ila batnihi, au akasukutua kwa bahati mbaya ile maji yakapenya yakaingia kwenye tumbo lake, au qatara fi ainihi fataharraba alquturu ila jawfihi, au kwa mfano atia vitone vya dawa katika macho yake, kisha ile ladha ya ile dawa katika macho huku akaisikia kwenye koo yake huku. Kwa kuwa jicho si njia ya kula, ushamwona mtu alishwa na jicho kwenye jicho, jicho si njia ya kula. Kwa kuwa jicho si njia ya kula pia hafuturu. Au ihtalama faanzala maniyan, au akaota akatokwa na manii, fasawmuhu sahihun fi dhalika kullihi li'annahu bighairi ikhtiyarihi, katika hali zote hizi saumu yake ni sahihi, haina matatizo yoyote, kwa sababu si kwa khiari yake, hakufanya haya kwa khiari yake. Qala wala yafturu as-saimu bis-siwaki bal huwa sunnatun lahu wa lighairihi fi kulli waqtin fi awwali an-nahari wa akhirih. Na kwa mfano jambo la kupiga mswaki, asema hafuturu mwenye kufunga kwa kutumia mswaki, bali ni sunna kwake yeye na kwa mtu ambaye si hayuko katika somo, yani katika hali zote yajuzu mtu kutumia mswaki katika kila wakati, mwanzo wa mchana mpaka mwisho wa mchana haruhusiwi kutumia mswaki, ingawa wanaoviona wasema bora zaidi ikiwa atatumia ule mswaki wa kijiti, kwa sababu ile dawa ina nguvu sana ya kuweza kupita. Lakini ikiwa ameaminisha kuwa ile dawa haitapita, la bas, aweza kutumia maajun al-asnan. Na bora zaidi ikiwa ni wakati wa mchana, atie dawa kidogo, asitie nyingi mpaka ikawa mijipovu yajaa kwenye mdomo, ikawa ya watabu kuzuia yale mapovu kuingia ndani ya mwili, ndani ya tumbo lake. Kwa atumie dawa kidogo tu, sababu watu wengine watumia mswaki hiyo tu, hana hatumii mswaki wa kijiti, na bora zaidi akitumia mswaki wa kijiti. Qala wa yajuzu lis-saimi an yaf'ala ma yukhaffifu anhu shiddata al-harri wal-'atashi katabarrudi bil-ma'i wa nahwihi, yafaa kwa mwenye kufunga kufanya kile kitakachomfanyia wepesi uzito wa saumu yake katika wakati wa joto, ikiwa joto ni kali, au akawa ana kiu, kwa mfano akajimwagia maji kichwani au akaogelea, maadamu yale maji hayapiti katika pua yake na mdomo wake, haina neno. Qala fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam kana yasubbu al-ma'a ala ra'sihi wa huwa sa'imun min al-'atash, Mtume sallam alikuwa akijimwagia maji kichwani akiwa amefunga kutokana na ile kiu aliyokuwa nayo. Wakati mwingine mtu asikia kiu, lakini akijimwagia maji kichwani apata ubaridi. Kwa hii yafaa. Kuna watu wengine ataka mtu apate tabu tu, yani amfunga ili kila ukipata tabu ndo raha. Sheria haikukuamrisha wewe kufunga ili kukuadhibu, la. Yuridu Allahu bikum al-yusr wala yuridu bikum al-usr. Allah hatutakii uzito. Kwa mtu kujimwagia maji kwa mfano, na hapa wewe huwezi kuelewa sana, lakini kwa mfano nchi za Arabuni, Ramadhani ikiangukia wakati wa joto ni joto, We mwenyewe utakwenda kutafuta sehemu ina maji ukae, ubakishe kichwa chako juu, upate ule ubaridi angalau, kwa sababu ya joto. Au kiu ikakuzidia mpaka ukajimwagia maji kichwani, haina neno. Alifanya nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Waballa Ibn Umar radhiyallahu anhuma thawban faalqahu ala nafsi wa huwa saim. Ibn Umar alitia maji nguo, alitia kwenye maji kisha akajifunika nayo, akajifunika nayo katika mwili wake akiwa amefunga, ili kupunguza ile harara na joto lililokuwa wakati ule. Kwa yawezekana kutokea wewe waweza kushangaa nguo waweza kuivaa ikiwa maji maji. Ukienda Arabuni utaelewa, wale ambao washaishi Arabuni waelewa ninachokizungumza hapa. Wewe waweza kuwa waivaa ile nguo ikiwa maji maji, eh? Haipiti dakika 10 ile nguo kavu kabisa, ishakauka kabisa. Nakumbuka tuko Hadhramaut kule wakati nasoma, nikirudi nyumbani huwa twalala juu kule, kulikuwa hakuna, sasa hii ndio kuna mkaifati, ilikuwa hakuna mkaifu. Wakati wa joto twalala juu ya nyumba, juu ya nyumba hakuna mabamba hivi. Kwa hiyo mwalala kule kuna afadhali. Kuna afadhali gani? Utafikiri jua la waka usiku, wahisi kama jua la waka. Sasa wafanya nini? Ubavuni uweka beseni la maji, kisha ile bedsheet waitia pale, kisha wajifunika. Ukijifunika ndo wapata usingizi kidogo. Ikikauka tu waamka tena, watia kwenye maji, wajifunika tena mpaka asubuhi. Wakawe ukitia maji ukijifunika tu, ama sivyo upate usingizi kwa namna kulivyokuwa na joto. Sasa hivi alhamdulillah kuna mkaifat na nini hizi mkaifa. Hata hapa Mombasa pia mwanzo ilikuwa hakuna hizi mkaifat, ha? Imeanza miaka miwili mitatu tu iliyopita. Watu wakiswali tarawih, sisi tuswalisha tarawih, watu kwa na jasho, ile jasho linalokutoka ukitoka ile kanzu utafikiri umetoka kuoga. Sasa wewe fikiria katika hali kama ile mchana, wewe umepigwa na jua, jasho, mpaka ile kiu imekuzidi, kisha mwambia mtu wajua hivyo ndo sawa hivyo, eh? Huwezi kujimwagia maji kichwani. Ukijimwagia maji kichwani kupunguza punguza hivi, sio sawa. Wataka thawabu nyingi mpaka uteseke. Na kuna wengine wasema mdomo wa yule mwenye kufunga ile harufu yake ni nzuri zaidi mbele ya Allah kuliko miski, kwa hivyo apigi mswaki. Nani alikwambia tumeamrishwa ibada ya kunuka midomo? Masala ya kuwa mdomo wa mwenye kufunga harufu yake sio nzuri yatokamana na tumbo, haitokamana na hapa kwenye meno. Safisha meno yako. Hakuna ibada ya kunuka midomo bwana. Waja bwana waitikia na wenzako amen, mpaka mtu afunga nini bwana, waudhi watu bwana. Ya akhi, anayekula vitunguu thomu vile ambavyo ni halali aambiwa asije msikitini. Je, yule asiyepiga mswaki aja bwana wanukisha wenzake bwana, si sawa. Ama anuka jasho, oga bwana. Watakana somo ikukabe, nenda kaoge bwana. Na haswa kwetu sasa hivi joto, oga ikiwa ifika dhuhuri wanuka jasho, nenda kaoge, usiwaudhi ndugu zako kuja kuswali jamaa. Ala sirin, oga bwana, kata ukaoga mara tano mara, haina neno, somo yako sahih. Qala wa hadha min al-yusr alladhi kana Allah yuriduhu bina walillahi alhamdu wal minna ala ni'matihi wa taysirihi. Na huu ni katika wepesi wa sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, ambao Allah wepesi huu ndio anaotutakia sisi. Kwa tumshukuru na kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake na kwa ule wepesi aliyotufanyia katika sheria yake subhanahu wa ta'ala. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Insha Allah ta'ala katika kikao kitakachofuata tutazungumzia salatu tarawih. Naktafi bihadha alqadr wallahu ta'ala a'lam. Subhanak Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum.